Bana, sanaa ina uwanja mpana sana. Yaani unaweza ukaamua tu ukaanza kuwa mwigizaji alafu ukakaa ukasema hapana, mbona mimi najua kuimba. Naimba, na hamna kitu mtanifanya. Ndio alichokifanya Ndaro ndugu yenu. Sasa hivi anaimba bana. Msimtambue kama mwigizaji peke yake au mchekeshaji peke yake. Siku hizi amejipata anaimba na kuimba. Na wewe karibu sana, hii ni E-Trending Rick Media, E-Talk Rick Media. Niko na Ndaro hapa, nataka tupige naye story moja mbili tatu, lakini pia niko na Goldberg au anahakikisha vibe yako iko calm. Yani ukiwa na hasira, ukiwa na furaha, wanakuweka tu hapo kwenye mstari kwamba wewe uwe na vibe fulani hivi calm. Lakini pia niko na Mtash Motors pamoja na Webline Computers, wananipa kibali cha kuzungumza na ndugu yangu Ndaro.
Ambie.
Kwema?
Shwari.
Umejipata ndugu yangu.
Tena ngoja nivae miwani nione nimejipata vizuri hapo.
Sasa hivi umeahirisha tena?
Nivae miwani nione nimejipata vizuri. Niambie.
Oye, uko poa?
Kama kawa.
Kuimba tena na Ndaro vipi tena?
Kuimba mi sio mwimbaji. Mpaka nafanya vile unajua basi kuna vitu ambavyo vishatengenezwa tayari, kuna programs zimefanyika, imenibidi tu nifanye hivyo. Ila sio mwimbaji serious. Mimi nitabaki kwenye comedy, ni mwigizaji vitu vyote hivyo hivyo, lakini kwenye swala la kuimba nitawachia wenyewe.
Okay. Kwa nini mbona kama imekuwa serious, umefuatisha kama vi project vingapi kwa pamoja? Imekuwaje hayo madili yanayokufuata wewe uimbe?
Kuimba bana, ule wimbo ni wa G-Boy, sio wimbo wangu. Ule wimbo ni wa G-Boy. G-Boy ni mwandishi, watu nafikiri hawamjui kwa sababu yeye huwa ni nyuma ya kamera. Yeye anachokifanya huwa anaandika nyimbo, anawapa wasanii wakubwa, anafanya nyimbo nyingi tu hit.
Sisi tunamjua wa darasa yule, anaandika ngoma ya Nandy nyingi yani.
Yes. Yeah, kafanya ngoma nyingi sana hit. Sasa alichokiamua yeye akaamua na mimi nataka niachie project moja ambayo lakini project yake kama ameandika imekaa kimyeyusho. Sasa siku moja akanipigia simu akaniambia bana, mimi na ngoma nimeifanya hapa lakini naona kwa vyovyote vile lazima wewe ukae na kutegemea kwenye kupush na kuitegemea ni ya fan base yako, audience yako, nguvu yako, vitu kama hivyo. Sasa mimi nikamsikiliza, na mimi watu wengi wanatafuta kwa hizo project na wasikilizaga tu, bali namwambia bali naomba nitumie hiyo ngoma niisikie. Nikishaisikia siwezi kuambia ngoma yako ni mbaya au ni nzuri, ila nitaanza kukuzungusha mpaka utakata tamaa.
Kama.
Lakini G-Boy nakumbuka yeye nilienda studio huko huko alivyonipanga hiyo issue, nikaenda studio huko huko. Nikaisikiliza ngoma, nilivyosikiliza ngoma nikaona mbona kama ina kitu. Mimi mwenyewe nasikia light. Mimi kuna ngoma nikisikia najua hii ni hit, sababu si kwa sababu nashinda sana wasanii
Ipi nyingine uliisikia kabla haijatoka ukaona ni hit?
nyingi tu, ngoma nyingi, siwezi kusema nyimbo gani, lakini nyingi za wasanii wengi, sababu nashinda sana ma studio na wasanii.
Okay.
Yes. Nikiwa nishamaliza mambo yangu, utakuta labda wanangu wengine wasanii tunaenda ma studio na kawa wana rekodi. Kwa hiyo najua kabisa hiti zinatengenezwaje, najua wanapita engo gani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilivyosikia ile ngoma nikaona kabisa hii ina kitu. Sikutaka kuzungusha muda, nikamwambia sasa sikia, mimi naenda uwanjani, nikitoka uwanjani napita hapo studio usiondoke. Nikaenda ground, nimetoka ground kama saa 6 usiku. Nikafika pale tukarekodi ngoma na mimi nika naandika vitu vyangu. Yes, mwandishi bana, mimi naandika vitu vyangu nampa anavitengenezea melody.
Okay.
Yes, kwa hiyo nikawa naandika vitu vyangu, naambia nataka niwekee hiki, niwekee hiki, niwekee hiki, nikawa naandika vitu vyangu pale. Baada hapo nikaingiza verse, ngoma ikawa imekamilika kila kitu. Nafikiri tumemaliza saa 3 asubuhi. Yeah, kama wiki 3 zimepita hivi, karibia mwezi.
Ni lini hiyo? Kuna msanii mwingine ambaye tunamfahamu alikufuata ufanye ngoma naye ukamzungusha mpaka akakata tamaa.
Wapo wasanii wanatumiaga project sana bwana. Wa vipi?
Ni kama nani?
Ah, siwezi kuwataja kwa majina bwana. Ila hebu sikia humo. Kama nahitaji mieusho hivi unajua hizo. Ambia ngoja nisikie. Amekishaona.
Au wanataka mieyusho yako ile kwenye ngoma zao. Kwani inakuwaga bure mpaka unakataa?
Yeah, wanataka. No, sababu huwa tufikii mazungumzo yao mpaka kufikia kwenye pesa kwa makubaliano, huwa mimi naishia mwanzo. Kwa hiyo tufikagi huko, ndio maana siwezi kujua kwa target kwenye ngo gani, ila unakuta mambo amenibana, vitu vinakuwa vingi, tunapishana.
Eti wengi wanasema wewe umefunika sana kwenye ile ngoma. Wewe unahisi hivyo pia?
Ah, ningemuumiza mtoto mdogo.
Au sio?
Yeye ni mwandishi lakini nitaka nimkimbize vibaya sana.
Okay.
Nimeimba vizuri sana.
Tukiusikiliza ule ngoma vizuri, tukaangalia na D mbili zile za Leonardo, tukajitathmini, tunaona kama umejiimba ndugu yangu.
Kivipi? Nimejiimba kivipi?
Upeni.
Na nani?
Watu wanasema mbona kama Ndaro kajiimba kwa Tunda hapo.
Amna bana. Hiyo nyimbo kwanza nimeifanya hata kabla sijaingia kwenye mahusiano na Tunda nafikiri.
Sasa umeambia wiki 3 jamani.
Nimekwambia imekamilika kama wiki 3 nyuma.
Okay. Lakini imeanza ni project ya muda mrefu.
Yaani project yani alinitafuta tu muda mrefu. Yes, yani ipo before hata Tunda.
Okay. Ukiangalia mitandaoni unakutana na hizi comments kwamba mbona kama unajiimba mwenyewe.
Utaanza sana. Ah, kwa hiyo mwa kujiimba baada ya kuachika.
Mbona umeachwa?
Watu ndio wanasema hivyo.
Lakini hujaachwa.
Mimi naanzaje kuachwa ndugu? Alafu kwanza kwa nini mtu aseme kuachwa? Kwa nini asiseme kuachana?
Kwa sababu inaonekana kabisa wewe ndio mnyonge wa penzi.
Na mimi sio mnyonge.
So bado mko kwenye mahusiano, right?
Yeah. Wewe kwa nini unasema mimi ni mnyonge?
Si ndio? Yani hiyo ni picture ya mtandaoni kwamba wewe ni kama umeonewa huruma kwenye penzi lenu.
Kivipi?
Kwa Tunda, she have been there before you, unajua?
Hata kama na mimi sitaki nishafika hapo.
Lakini nafasi ile ni mpya kwako. Hapo unaposema umefika.
No. Yeah, nimefika.
Kikubwa umefika.
Nimefika, hakuna cha udogo, yani kubwa ni kwamba from the beginning tukafika mpaka pale hivi. Inatosha tu kusema kwamba hakuna mnyonge.
Au sio? Hivi mkoni mlikutana gapi na Tunda?
Mtandaoni tu kwenye social media.
Kuna za madem ndugu yangu.
Ah, so DM, siko mambo ya kufuatiliana kwenye kazi nini vitu kama hivyo, kila mtu ni shabiki wa mwenzake, ushikaji ushikaji.
Ah. We Tunda unamshabikia kwenye upande gani?
Kwa msichana mzuri. Ndio kipaji chake.
Kipaji chake ni msichana mzuri.
Kipaji cha Tunda ni msichana mzuri yani. Yaani una kipaji gani? Mimi ni mzuri. Ujiona gani kwa mtu anambia bana una kipaji gani? Kwamba mimi nafanana na Alikiba ndio kipaji chake. Wewe unafanya kazi gani? Mimi nafanana na Mario, yani ndio kipaji chake. Kwa hiyo na Tunda kipaji chake ni mzuri. Ndio watu wengi tunashabikia hicho tu. Unakuta dada wa kike labda wanawake unakuta labda wanakuwa yani kama role model wao wanatamani awe kama yeye.
Ah.
Unaona vitu kama hivyo. Wanaume kila ndoto ya mwanaume wengi nikiona mtoto kama yule, vitu kama hivyo.
Wewe pia ilikuwa ndoto yako au mlikutana tu mko kwenye mahusiano?
Fine. Tulikutana. Namjua, namuelewa lakini tulikutana.
Na ulikuwa unashabikia kipaji chake?
Nilikuwa shabikia uzuri wake.
In serious way, Tunda anajishughulisha na nini wewe kama mpenzi wake?
Mfanya biashara, anafanya biashara zake.
Ah, na biashara zake.
Sema apendagi kuweka jina lake.
Ah, okay. So ana biashara nyingi tu.
Anafanya biashara yuko vizuri tu, anafanya biashara zake vizuri tu, safi.
Unajua unasema unaimba kimiyeyusho. Nakumbuka Whozu wakati anaanza kuimba alianzaga kuimba kwa namna hiyo. Baadaye watu wakawa wanashangaa, hii huyu kumbe ana kipaji serious. Yaani alianza kuweka miyeyusho kwenye ngoma na nini. Haujafikiria kufanya kitu chochote na mshikaji I mean, sasa tumuitaje baba wa mtoto wako wa kambo?
Ah, no, ikitokea sawa, lakini mimi sijawaza hivyo. Yaani kwa sababu mimi sio mwanamuziki. Mimi nafanya comedy na kitu ambacho sikitaki kukifanya mimi sasa hivi ni kuacha comedy kwenda kwenye muziki, kwa sababu naweza kusema mimi nina mchango mkubwa kwenye kuifikisha comedy hapa mpaka unaona leo ndio inaangaliwa sana.
Hebu toa miwani sema hiyo kauli.
Nina mchango mkubwa kwenye tasnia ya comedy mpaka kuona inafuatiliwa sana, mpaka sasa unaona ina trend sana. Unajua watu wanajificha kwenye migongo kwamba sasa hivi comedian tunafanya vizuri. Sio wote, sio unaelewa. Sio wote. Mimi nakwambia kitu serious kwa sababu kuna mtu anaweza kusema comedy sasa hivi tunaua sana, tunaua. Wewe na nani?
Unamua nani?
Haya, nitajie wanaoua sana kwenye hiyo comedy unayozungumza wewe. Utakuta unataja watu watano, watu sita, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye wale watu ambao tumepambania comedy mpaka kuifikisha hapa, na mimi nimo, kwa sababu nimechangia kwenye kupush baadhi ya vitu, ninafuatiliwa sana, nina wafuasi wengi, nina uwezo wa kuongea kitu na kikaenda wide, unajua nina uwezo wa kuamua sasa hili jambo nataka nilipush liwafikie watu hawa na hawa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa katika watu ambao walichangia kwenye kupush hili swala na mimi nimo. Why ni escape niende kwenye engo nyingine ambayo tayari ipo kitambo na ipo, lakini tumeonyesha jambo letu na lime win likiwepo hilo jambo, why ni twist niende kwenye jambo lingine? Ila mimi nafanya hivyo kwa ajili ya sometimes ni kupata na mashabiki pia ambao hawapendi comedy, wanapenda muziki, ni walete wanishabikie pia. Unajua kuna mtu afuatai comedy, hapendi chochote, anapenda muziki tu. Lakini kumbe jamaa anaimba pia, ndio mimi namkubali, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatafuta fan base kila engo.
Okay. Kuna hii clip yenu na Tunda na Whozu ilishtua wengi, lakini wakuelewa walielewa. Ilikuwaje mpaka mkafanya ile clip? Nilimsikia Tunda ila natamani kusikia kwa upande wako. Ilikuwaje mpaka mkatengeneza clip kama ile? Ilikuwa rahisi sana kwako?
Ilikuwa rahisi sana sana, sio kidogo, na ile ilikuwa ni wazo la Whozu ile. Ya, kwa sababu mimi Whozu ni mwanangu, hatuna ugomvi, hatujawahi kupishana kauli sehemu yoyote. Na tukutana tunasalimiana fresh kabisa, tena anataniaga baba wakambo LOLA, vitu kama hivyo.
Walai.
Anatania kabisa. Yaani fresh ni mwanangu kiasi kwamba yani peace kabisa, tofauti tunavyodhania yeye.
That's nice.
Ndio utashangaa wanaume ni watu wa aina gani. Kwa hiyo hata vilikuwa na hiyo idea yake akamcheki Tia akamwambia bana, mimi nilikuwa na idea hapa, naomba umshawishi Ndaro. Tia hivyo nigusia tataka kabla jamaa akamwambia, sasa una swali la kuniomba ndugu yangu. Huyu kama ni swali imekuja kikazi. Ana imani hii swali itampush kwenye ngoma yake, why tubanie? Tufanye kitu bwana. In case bora kikagoma, lakini tulikubali roho safi tukafanya. Hebu tufanye tu. Kwa hiyo akaja, sasa sometimes mimi nampigia simu namkumbusha, vipi baba, ibuka tu uwe.
Ilikuwa ni ya muda mrefu kumbe?
Ina kama wiki mbili.
Ah,
Tumeshoot kama wiki mbili kabla hajaachia ngoma yake.
okay. Na wakati anakufuata Tunda kukwambia, alikwambia kama kuna malipo au mlimfanyia for love?
For love, kwa mimi sitaki kulipwa. Alikuwa anataka mlipe Tunda. Tena mimi nikamwambia uza usimpe bana, usimpe hela.
Ah.
Ya for real, nikamwambia bana sisi tufanye kitu kwa love.
Unajua mimi hamna kitu ambacho sikipendi kama unafanya kitu. Unajua kuna baadhi ya vitu unaweza kuvifanya ambavyo unaweza kufanya kwa upendo, mtu aka appreciate. Unapokuja kwenye swala la kumuuzia mkaingia kikazi, kwa hiyo anaweza hata kuongea, si ni kwa si nilikulipa, unajua ile? Kwa nilimlipa, unajua yani hela sometimes inashusha utu, sio unaelewa? Ila ile love ikisimama kama yenyewe vitaenda kuongezea respect fulani hivi kwa mtu. Kwa hata kwa muda nafikiri ila mwana alijitoa kabisa kila usafi, hakutaka malipo, hakutaka nini, akafanya jambo langu. Hata yeye mwenyewe kama kuna kitu anawazia kibaya, anafikiri da, sio poa bwana, kwa sababu ni mshikaji kwanza. Sometimes Tunda ndio kwenda kuferisha ile jambo. Mimi ndo nalivaa bana, naambia Whozu njoo.
Alikuwa kama ana mind hataki mfanye.
No sana mind anajikuta busy. Bana mpaka nisuke. Maana unajua nini ile chenga chenga nyingi.
Tunda anasuka jamani Ndaro.
Sasa nitafuta visa. Chenga chenga zikawa nyingi, ngoja nifuge nywele nisuke. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikawa najaribu kulitengeneza mazingira lifanikiwe na mpaka likafanikiwa.
Okay.
Nafikiri mwenyewe hilo swala akafikiria ana appreciate.
Okay. Nilikuwa nataka nikuulizie hapo unavyosema kuna muda Tunda alikuwa anataka afelishe ila nikawa I mean, kuna muda Whozu alikuwa anataka amlipe Tunda na mkataza. Wewe na Whozu mnapiga story, mkipiga story mnapiga story za Tunda au za Lola au sanaa?
Sana.
Sanaa sana.
Sana, ila ikitokea labda mfano masuala ya kazi kana tunahitaji wote watatu hivyo ndo tunaizungumzia. Hivi nani wewe fresh boss msito tu uwe kesho poa hapo hivyo.
Okay. Kwani huwa mnapata wasaa, yani mnatoka tauti au ni zile za kukutana tu?
Za kukutana, sometimes tunakutana labda kwa istukizi huko, tunakutana wapi, simu labda tunapigiana, vitu kama hivyo. Yeah.
Watu wengi wanayatabiria mapenzi yenu ubaya kabisa, yani kama Ndaro hamtafika popote. We hii inakukata kwa namna moja, unajihisi kwamba utashindwa kuishi na hiyo pressure ya mitandaoni daima na milele kwenye penzi lako, au wewe ujali wala nini?
Yaani mimi katika vitu ambavyo vinibaki kichwani ni maneno ya watu, ndugu yangu. Yaani mimi utaongea ulipoishia ndio naanzia. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi I think watu wengi wanawaza negative way kwenye hiyo relation. Wanatamani kila kitu yani kivunjike tu waanze kunishambulia, unajua ile. Yes, ilitokea tu uvumi hapa katikati, hawajawa na uhakika lakini walinishambulia kweli kweli. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa ni swala ambalo watu hawatamani, hawapendi kuliona. Lakini kwa upande wangu mimi nimejiandaa kisaikolojia in case kwa lolote I'm okay.
Mbona kama unaanza kututisha in case kwa wote tena jamani, penzi lenyewe halina hata miezi 6.
Bana, tuko sawa, tuko sawa, hakuna kinachoharibika na hatutaachana.
Oh yeah? That's nice. Hiyo ndo spirit inayotakiwa. Kigoma naenda lini?
Nafikiri tulikuwa tuna arrange, nafikiri kwenye mwezi kama wa 10 hivi. Yes.
Na ukijiona unaweza kuishi na ndoa ya superstar wako, kwa maana ya umesema wengi wanashabikia kipaji chake cha uzuri.
Najua nikimudu. Ya, hamna shida kabisa.
DM watu wamekata au unapambana nazo huko?
Wanakuja na nawaona wengine huwa nakutana nao njiani kabisa, mjinga nilisoma message yako jana. Yes, DM wanakuja sometimes. Afu mimi katika mahusiano yangu yote ambayo nimeyapita, kila ambaye na date naye lazima nikutane. Kuna wachezaji kama wanne hivi. Kuna wachezaji wa ligi kuu hapa Tanzania wanne. Kama wewe mwanamke wako hawajamDM basi sio mzuri. Kama kabisa.
Wanachezea timu gani hizo?
Kuna wachezaji wa Yanga, kuna Azam na Simba, siwataji kwa majina, lakini kama hawajamDM demu wako basi demu wako sio mzuri, kwa sababu kila mwanamke mimi ni edit naye mpaka kufikia hivi kwenye mahusiano yangu ya mwisho haya, lazima nikutane DM zao. Kuna wengine wanawachatisha mimi wajue kuanzia leo.
Wanaandika nini? Really?
Wallahi nakwapia.
Wanaandika nini? Zile haya au nini?
Wanataka na hello, hi, you are beautiful.
Wanajikuta leo.
Si nini basi mimi kama kuna mmoja hivi huyo namtaja. Nani kanani kale ka Bernard Morrison ka. Sawa. Kaisha kumchatisha ex wangu wa nyuma huko hivi. Alimchatisha, baadaye mimi nikachukua simu nikaenda kuchat naye. Tukachat mpaka tukakubali kukutana ni kabisa.
Kiswahili anachat.
Kwa Kiingereza, nilikuwa nachat Kiingereza. Tukapanga kabisa kukutana, imefika siku imebaki masaa tukutane hivi. Nikambadilikia, nikamwambia bana mimi sipo kama unavyonifikiria. Kaka, it's okay, it's okay. Kwa hiyo
Mpaka leo ukimwona Morrison unacheka sasa.
namchora tunaona yes. Kuna wengine wachezaji wengine siwezi kuwataja, huyu namtaja kwa sababu ashaondoka kwenye game letu hili. Kuna wengine bado kwa form siwezi kuharibia biashara zao kwa sababu na mahusiano yao, lakini wapo kwenye DM sana mpaka leo nawaona, hata kwa mahusiano, hata kwa mahusiano yangu mapya nawaona sana, ananionyesha muone huyu fulani, naangalia.
Anakuonyesha mwenyewe.
Sasa mimi nazionaje hizo DM ndugu yangu?
Labda una sneak kwenye simu yake.
No, no, alafu sisi tuko real. Mimi vitu vyangu namuonyesha vitu vyangu. Mimi hata kama akinipigia nani mtu tofauti Na nikaweka loudspeaker nikaongea tunakuchora.
Kwa tusimseme Tunda tukikupigia simu.
Kabisa, mkimsema mmeisha.
Anasikia.
Namwambia hata kama hayupo.
Unamwambia?
Sina haka kiongozi.
Unamwambia bibi fulani kasema hivi na hivi na hivi.
Yeah, naambia wanawake. Dada anakusema vibaya huyo. Eti ananiambia hivi na hivi na hivi, ngoja nimpigie umsikie. Napiga tunakuchora.
Sio sawa hiyo.
Kweli.
Sio kwamba unamuumiza, ha?
Hawezi kuumia bwana.
Hivyo ndo unaona
Ashakutana na vitu vingi sana hivyo vya kumkatisha tamaa, vya kumsema nini. Yeah.
Unasema mahusiano yako ya nyuma wachezaji na nini? Kwa nini umepita na masuperstar wengi sana? Mbona kama mapenzi yako yalikuwa ya kimya kimya sana? Sasa hivi ndo tunasikia hadharani.
Au basi.
Au basi nini?
Au basi tuishie hapo hapo. Mimi elewa tu mahusiano yangu ya mwisho ndo haya. Na sita date na mwanamke mwingine tena, huyu ndo wa mwisho. Tukiachana na huyu nita remain single milele na milele.
Kwa nini unasema sana kuachana? Sisi tunawaombea mfike Kigoma, ndoa ije.
Yeah. Ipo, ndio maana hadi ninavyosema mwisho namaanisha hivyo kwamba huyu ndo nitamuoa.
LOLA anadeka sana. Hatamani mdogo wake kutoka kwako na Tunda.
Watakuja. Nafikiri mwakani inshallah.
Hazungumzi. Ba mdogo anataka mdogo wangu.
Azungumzi. Anapenda, yani anapenda tu story, masiara, ni unajua kama yeye mwenyewe kwanza anatamani awe yeye.
Awe?
Yaani anatamani awe yeye peke yake, unajua kadadeka sana yani.
Anapenda mnavyompenda vile na nini. Sema wanasema Whozu na Tunda ni kama Ambrose na Wiz Khalifa. Hivi ni kweli? Yaani kwamba wana ile co-parenting ya Kinyamwezi sana. Ni kweli?
Yeah, washikaji tu yani kama hivyo akimhitaji mtoto any time anampa nini vitu kama hivyo. Yeah.
Na hivi mshaenda kwa Chimama labda LOLA akiwa kule?
No, aenda LOLA mwenyewe. Siwezi, sijai kwenda.
Mbona unaanza na siwezi?
No, yani nilikuwa naonyesha kwamba sijawahi kwenda.
Ikitokea unaweza kwenda lakini.
Kikazi au kwa nini?
Sio kikazi, kifamilia.
No, kila kitu kinatokea labda kwa system program, labda ikitokea program ambayo itanihitaji mimi niwepo maeneo yao, sawa, it's okay.
Nikisema unitajie King of Comedy sasa hivi utanitajia?
King of comedy. Yaani kutokana unapimwa kwenye engo gani?
Kizazi chenu ndo nataka. Unajua kuna watu kama wakina Koi huwezi ukawaweka na nyie. Watu ma legend uko huwezi ukawaweka na nyie. Lakini nikisema kwa kizazi chenu unaelewa anazungumzia kina nani.
Mimi sipendagi sana ku identify kwamba king ni nani, king ni nani. Ila mimi naamini sana kwenye kazi. Yani. Kazi ndo zitakuonyesha wewe ni mtu wa design gani, una power kiasi gani, vitu kama hivyo. Na numbers zinaongea. Acha watu wajaji wajue king ni nani. Ni ngumu sana kujiona wewe binafsi uko kwenye ukubwa gani.
Watu wanaipenda sana chemistry yenu na Leonardo. Kuna kitu chochote extra tofauti na ile show ambayo mlifanya ambacho kinakuja kutoka kwenu?
Yeah, tunatamani sana kufanya hivyo vitu na ndio tuko kwenye program hizo. Tunatamani sana. Yes, nafikiri hakuna kinachoshindikana sababu biashara ndio imeshaanza, ishakuwa. Tunahitaji kuinvest kwenye hii biashara. Tunainvest vipi ndio kufanya vitu ambavyo watu wanavipenda. Kwa mimi na Leonardo nafikiri tuna mambo makubwa sana ambayo tutafanya. Yes.
Chochote ambacho ungependa kuwaambia mashabiki zako ambao wanadhani umeingia kwenye muziki?
Niwaambie tu waendelee kuzani hivyo hivyo. Kama nimeingia kwenye muziki, hawataki, wanataka, nenda YouTube search Haupendwi Ndaro na G-Boy. Ngoma kali kabisa hii hapo. Kila aliyesikia sema wewe mjinga acha comedy. Kila mtu aliyesikia ngoma ananiambia wewe mjinga acha comedy. Hebu focus na muziki kwanza kwa sababu hela zako ziko huko. Na hela gani mbona kwenye comedy mimi napata hela nyingi? Hela zangu sizitaki hizo, mimi nafanya tu kwa ajili ya kuenjoy. Kwa hiyo hii swala nilifanya kwa ajili ya kumsupport mwanangu G-Boy. Yes, kaandika ngoma nyingi sana na washikaji wengi, kawaandikia wengi, kaona why na wewe ufanye jambo lako. Tulipush na I'm sure na kwa pia hii ngoma itaenda, itaiti na mwanangu atafurahia.
So kama kuna mtu yeyote ambaye anataka kuongeza dau hapo ufanye ngoma nyingine, uko tayari?
Hiyo hivyo yes. Nafikiri mimi kumpa idea nikiona kali hata bure mimi nafanya.
Okay, that's nice.
Yeah.
Kwa kumalizia tu, niliona kama Tunda na Steve Mweusi wanatupiana comment fulani fulani, sikuzielewa. Kuna shida kwa mtu na shemeji yake hapo?
Sidhani kama kuna shida, ila itakuwa labda kuna kitu tu waliamka vibaya labda siku hiyo, lakini sio kama no, wanapigana hadi simu, wanaongea tu fresh sana.
Mara ya mwisho umesikia lini?
Leo tu walikuwa wanaongea kwenye simu.
Wallahi. Oh, okay. Basi kila la kheri, msalimie Tunda bana.
Basi sema inshallah.
Oh, yeah. Bana, umemsikia Ndaro bana. Ndaro bana na penzi lake anajiombea kheri, anasema atampeleka Tunda Kigoma na mambo ni mazuri kweli kweli.
Afu naondoka na mwanangu Jibo hajasalimia.
Anyways, Jibu aliondoka interview, alikuwa anaona tunaipambania ianze, akaondoka.